Kupitia Msuya TZ TV leo tukiwa hapa na mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya Babati ndugu Erasto Filipo. Ni katika kueleweshana mambo mawili matatu yanayohusu chama na taasisi nyingine na vitu mbalimbali vingine ambavyo vinaonekana kushabihiana na chama, lakini kiuhalisia kabisa ni vitu ambavyo havifanani na chama. Labda watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya chama cha walimu na benki ya MCB, lakini pia watu wanashindwa kutofautisha kati ya chama pamoja na bodi ya kitaaluma, ambayo bodi hii tutakwenda kuisikiliza kutoka kwa mwenyekiti kwamba inaundwa na nini na ina uhusiano gani na chama au la haina uhusiano na chama. Mimi kama mjumbe sina mengi ya kusema, hasa tupo na mwenyekiti wa chama cha walimu hapa wilaya Babati ndugu Erasto Filipo, atakwenda kutuelezea kwa undani zaidi tuweze kujua kwamba je, vitu hivi viwili vina tofauti gani au vinashabihiana vipi. Mwenyekiti, habari ya muda huu?
Nzuri sana afisa habari wangu Bwana Msuya, karibu sana katika ofisi yangu hapa. Umenitembelea ili angalau tuweze kupata mambo mawili machache kwa ajili ya mustakabali wa chama chetu, Chama cha Walimu Tanzania. Hususan mimi huwa nazungumza zaidi kuhusiana na chama cha walimu wilaya Babati. Kwa mujibu wa katiba, mimi ndiye msemaji wa chama katika ngazi ya wilaya.
Naam.
Sasa mimi leo naomba labda nitoe utata. Kuna maswali mengi mengi mno ambayo kwa kweli ni maswali ambayo hata mimi nikisikia pembeni na mimi sijisikii vizuri kabisa. Labda mimi nianze leo kwa sababu kilichopo sasa hivi kinacho trend sana ni swala la bodi ya kitaaluma ya ualimu hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Lakini mimi leo nizungumzie kwamba hivi ni vitu viwili tofauti. Chama cha Walimu Tanzania ni chama cha wafanyakazi ambacho kazi yake kubwa ni kutetea masilahi ya wanachama wake, kama ilivyo TALGU, kama ilivyo TUGHE, kama ilivyo TAMICO na vyama vingine vya wafanyakazi. Lakini mimi ni waombe sana walimu. Nimeona maoni ya walimu na nimesikia maoni ya walimu wanasema bora tuwe na bodi ya kitaaluma ya walimu kuliko kuwa na chama cha walimu. Mimi ni waombe walimu, hivi ni vitu viwili tofauti. Bodi ya kitaaluma ya walimu ni bodi ambayo inaanzishwa au inatarajiwa kuanzishwa ili ifanye kazi zake na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ukitaka kujua kabisa katika habari hii ya bodi ya kitaaluma ya walimu ambayo inataka kuanzishwa, na sisi walimu ndio sasa hivi tunaokusanya maoni ili tujue maoni wanachama wetu wanasemaje juu ya bodi hii ya kitaaluma ya walimu. Kwenye gazeti la serikali la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nambari 23 volume 99 iliyoandikwa tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2018 ndio inatuonyesha sheria ya bodi hii ya kitaaluma ya ualimu. Pale ndipo tunapopata habari ya bodi.
Naam.
Lakini pia vile vile tukumbuke kwenye notisi ya serikali, notisi namba 686 lililochapishwa tarehe 28 mwezi wa 8 2020, ambayo ni kanuni za bodi hii. Sasa bodi hii ya kitaaluma ya walimu. Lakini ikumbuke chama inahusika vipi? Sisi chama kupitia viongozi wetu wa ngazi ya kitaifa. Kwa mfano, tarehe 25 mwezi wa 3 2021, ofisi ya katibu mkuu ilipokea mwaliko wa kuhudhuria kikao cha kamati ya kudumu ya bunge ya sheria ndogo kwa ajili ya kutoa maoni juu ya kanuni za bodi ya kitaaluma ya walimu Tanzania. Viongozi ambao walihudhuria Ni rais wa Chama cha Walimu Tanzania, katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, walioambatana na mwanasheria mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania. Hawa viongozi walipoenda kwenye kamati hiyo ndogo ya sheria ya Bunge, waliposomewa kanuni zile na walipopitishwa kwenye sheria zile, wakaona kanuni na sheria hizi za hii bodi ya kitaaluma ya walimu inaenda kuwaumiza walimu na inaenda kuwakandamiza walimu. Ndio maana sisi tunashiriki sasa hivi, tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunapitia kila shule, angalau kila shule wapate zile kopi laini ambazo zimechambuliwa, angalau zile kanuni ambazo sisi tunaona kwetu ni kandamizi kwa mwalimu na itaendelea kumuumiza mwalimu katika nchi yetu ya Tanzania. Na tukumbuke kabisa sisi walimu tuna chombo chetu ambacho ni TSC. TSC inashughulikia masuala ya nidhamu kwa walimu. TSC inashughulikia na masuala ya usajili wa walimu na zile namba zetu za TSC sisi tunapewa na TSC. Ndio maana sisi baada ya kupitia hizi sheria, na nimejitahidi kuhakikisha kwamba shule zote wilaya hii ya Babati vijijini na Babati mjini wanapata hizi soft copy, wazipitie, waone hizo kanuni ambazo sisi tumeziona ni kanuni kandamizi kwetu sisi, itatuumiza. Kwa hiyo walimu wajue jambo hilo limekaa kwa namna hiyo, lakini pia vile vile walimu, hebu tukae tutafakari. Mimi niwaambie, bodi hii ikipita tutakatwa zile gharama za 50,000, na katika mishahara yetu ili kuendesha bodi hii tutakatwa shilingi 3,900 kila mwezi. Mimi nikipiga mahesabu ya haraka haraka, kwa mfano ukichukua walimu 300,000 kwenye nchi hii ukawakata 50,000 50,000, kila mwalimu akilipia 50,000 50,000, serikali inaenda kupata shilingi bilioni 15. Lakini tukikatwa 3,900 katika mishahara yetu kwa walimu 300,000 tunapata milioni 117 kila mwezi zinakatwa, na tunaiendeshea hiyo bodi ambayo serikali inaipitia uchapuo.
Labda pengine nikukatishe mwenyekiti kidogo hapo ili tuweze kupata swala la ufahamu tu kidogo. Baadhi ya watu wanazengo wanasema kwamba ni afadhali chama cha walimu kisiwepo, lakini bodi hii iwepo, kwa sababu kuna nafuu mkubwa sana kati ya bodi na chama, kwa sababu chama kitatukata shilingi kadha wa kadha kupitia mishahara yetu kwa mwaka mzima, lakini bodi inahitaji shilingi 50,000 kwa kila mwaka. Kwa hiyo watu wanaona bora kuwepo kwa bodi kuliko kuwepo kwa chama cha walimu. Hebu hili liko vipi? Linaleta mkanganyiko kidogo, unaweza kulielezea kidogo watu wakazidi kulielewa hili? Karibu.
Mimi niwaambie walimu, tusidanganywe wala tusidanganyuke na mtu yoyote. Chama cha walimu kitabaki kuwa chama cha walimu na kitabaki kama ilivyo vyama vingine vya wafanyakazi. Lakini na serikali tusipopinga uwepo wa bodi, bodi itakwepo na walimu watakatwa, kwani wao wanachoona ni 50,000 hiyo ikipitishwa 3,900 kama ukisoma huku kwenye kanuni na sheria za bodi hii, sisi zinakatwa, bado tunakatwa 3,900, bado tunakatwa ile 50,000, bado mwalimu atafanyishwa mtihani utakaopewa na bodi. Ukifeli unaenda wapi? Kwa sababu bodi hii haitupi moja kwa moja sisi mwanya wa kusema kwamba mwalimu atakayefeli mtihani atakaopewa na bodi hii hatima yake ya ajira ni nini. Na bodi hii inatukandamiza kwa vipengele mbalimbali ambavyo vitaonekana kwenye hizo soft copy ambazo tunazigawa kwenye shule zetu. Lakini mimi niwahakikishie walimu kwamba tuondokane na fikra hizo potofu ambazo tunadanganywa kwamba nafuu bodi kuliko chama cha walimu. Mimi niwaambie chama cha walimu ndicho chama kinachotetea maslahi yetu. Bodi haitetei maslahi yetu, bodi haiwezi ikatusaidia kitu chochote. Leo hii chukulia kuna bodi ya madaktari, kuna bodi za wanasheria. Leo unataka kumuona daktari, lazima ulipie 10,000 mpaka 50,000. Leo unataka kumuona mwanasheria, lazima uanze na 20,000 mpaka kuendelea. Wewe unayeonana na mwalimu na unayeonana na mwanafunzi na unayeonana na mzazi kila siku shuleni, je, wewe utalipiwa shilingi ngapi?
Bodi hii ikipitishwa? Hayo ni maswali ya msingi ambapo walimu katika nchi yetu ya Tanzania, hususan wilaya ya Babati vijijini na Babati mjini, tujiulize ni maswali ya namna gani. Tusipelekeshwe kwa jambo ambalo sisi hatulijui, kwa sababu bodi hii kwanza haina ufafanuzi wowote. Leo unawaambia walimu ili bodi mtambue mwalimu lazima awe na cheti cha kidato cha sita. Walimu wengi wana vyeti, hawana hivyo vyeti vya kidato cha sita. Pia kuna walimu ambao wamepitia kwenye mfumo ule wa mwalimu ana degree lakini hana cheti cha kidato cha sita. Bodi hii haifafanui. Je, walimu wale wenye degree waliopata degree hawana vyeti vya kidato cha sita, degree zao hatima zao ni nini? Hiyo ndio mambo ambayo sisi walimu tunatakiwa tujiulize. Lakini pia kwa uelewa wetu sisi kama wataalamu na tunaoelekeza watu, jamani, bodi ya kitaaluma ni kwa ajili ya taaluma ya walimu. Kama itapita itakuwa bodi ya namna hiyo na michango na uendeshaji itabaki hivyo hivyo. Lakini chama cha walimu kitabaki kama chama cha walimu ambacho kazi yake kubwa ni kutetea masilahi ya mwanachama wake. Huo ndio ufafanuzi sahihi kuhusu bodi na chama cha walimu Tanzania.
Aha, safi mwenyekiti kwa majibu hayo. Nafikiri kila mmoja ameweza kusikia vyema kabisa, lakini pia kazi yangu mimi ni kuhabarisha wanachama juu ya mambo yanayoendelea katika chama cha walimu, kwa sababu ni vizuri kupitia media hii ya Msuya TZTV watu waweze kujua vitu vingi zaidi. Kumekuwa na swali lingine limezuka kwamba waraka huu basi umeandikwa katika lugha ya Kimombo, yani lugha ya Kiingereza. Lakini unapokuja katika mikono ya wanachama wengi hasa makatibu, imeonekana katika lugha ile ya Kiswahili, lugha yetu adhimu. Labda hebu lengo hasa la kufanya hivi kutoka katika lugha ya Kiingereza kuja katika lugha ya Kiswahili, hebu tuwekee sawa hapa, lengo hasa ilikuwa ni nini hapa ili wanachama waweze kuelewa vizuri. Karibu mwenyekiti.
Asante sana. Lengo la chama na mwanasheria wa chama baada ya kupitia kanuni za bodi na kupitia na sheria hizi za bodi ni waliona ni kwa namna gani watu walio wengi kupata tafsiri sahihi ya baadhi ya vipengele ambavyo wanachama wanapaswa kujua kwa urahisi zaidi. Hatusemi tu kwamba walimu hawajui Kiingereza, wanajua Kiingereza, lakini sisi baada ya kushauriana na mwanasheria wa chama ndio ikaja hii soft copy ambayo kuna baadhi ya vipengele tumevipitia vichache ambavyo vinaelekeza walimu kwamba nini kanuni kandamizi, na katika sheria hii sheria kandamizi zilizopitishwa na serikali kwa ajili ya kuwakandamiza walimu ili wasiweze kutambua. Sheria nyingi katika nchi, ukienda mahakamani hata masuala ya ardhi yanaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini ndio maana unakuta watu wengi hawapati fasili sahihi ya neno la sheria moja kwa moja kuja kwenye lugha ya Kiswahili. Lakini pia mimi siwafungi walimu, kanuni tunazo kwa lugha ya Kiingereza. Nitamwomba katibu azizalishe zigawanywe kwenye shule zote. Wale wenye hobi ya kusoma kwa Kiingereza wasome na wale wenye hobi ya kusoma kwa Kiswahili wasome. Sisi tumeangalia uelewa namna moja ni kwa namna gani wanachama wetu wote, hata wale wote ambao hawana upeo mkubwa wa kutambua lugha ya Kiingereza waweze kupata kwamba unajua sheria, neno la sheria na Kiingereza zetu hizi za kawaida kidogo kuna masuala ya ibara, kuna masuala ya akti zile zote na nini na nini zinakuwa hivi, lakini sisi tumeona ni urahisi.
Naam. Naam.
Mimi niseme tu kwamba haya yote sisi tumepokea kutoka makao makuu na ndivyo ilivyokuwa imefasiliwa kwa namna hiyo.
Ni vyema kabisa. Mwenyekiti, nimeona katika wiki hii iliyopita tisheti zile nimeziona zinavaliwa sasa, na umekuwa ukifanya ziara zako katika shule mbalimbali, hasa wiki iliyopita nimekuona katika picha za hapa na pale. Nimeona wanachama wamefurahi sana kwa ujio wa tisheti hizi na wengine tayari kabisa wameshaanza kuzivaa. Ni nini mwitikio hasa wa tisheti hizo katika shule hizo ulizopita? Lakini pia baada ya swali ya jambo hilo kuliweka sawa, pia unielezee, waelezee wanachama kwamba kuna tofauti gani kati ya benki na chama cha walimu, kwa sababu nimesikia watu wengi wanachanganya vitu hivi kwamba ni sahihi vinafanya kazi pamoja, ni kitu kimoja au ni kitu kimoja kilichopo ndani ya kingine, au ni vipi? Hebu tuanze na hili swala hasa la t-shirt hizi zimekuja na unazipitisha katika shule, unatembelea shule, mwamko wake kwa vipi wa walimu? Karibu.
Mimi kwanza ni washukuru walimu wetu wa wilaya Babati. Ni walimu wazuri sana, kwa sababu kwanza nimeweza kutembelea shule chache kama shule tano nimetembelea Wiki iliyopita nimeenda Gechameda shule ya msingi, nimeenda Mapea shule ya msingi, nimeenda Matufa shule ya msingi, nimeenda Kibaoni shule ya msingi na nimeenda Magugu shule ya msingi. Maeneo ambayo mimi nimepita, nimepata maswali mengi ya wanachama, nimeyajibu, wamefurahia. Swala la t-shirt limeulizwa, ubora wa t-shirt, kwa nini zimechelewa, muda wa kuvaliwa. Kwa hiyo mimi nimetoa majibu kwa wanachama wale ambao nimeonana nao na wameniuliza. Limekaa vizuri, lakini pia vile vile maeneo yale ambayo nimepita tumewapelekea t-shirt, wamezipokea na wamezivaa vizuri. Na mimi niwaombe, hili limetokea mwaka huu, nasi viongozi wenu tutaendelea kuhamasisha kwenye makao makuu kwamba kuhakikisha kwamba t-shirt hizi zinafika kwa wakati mwafaka, kwa sababu t-shirt inapokuja kwa kuchelewa inaondoa hata ile legacy kwamba navaa wakati gani. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tutaendelea kurekebisha yale maeneo ambayo yana dosari kwenye chama chetu ili wanachama waone chama chao kinafanya vizuri.
Okay. Kwa kumalizia tu mwenyekiti, sasa hebu twende katika ziara ulizofanya hizi zimekuwa na mwitikio mzuri na kila mmoja anaonekana kuridhika kwa shughuli yako hii nzuri kabisa. Lakini kumekuwa na malalamiko kwamba wenzetu wa mjini hawakupata ziara. Ni shule takribani moja mbili mmepitia pale, lakini kumekuwa na malalamiko kwamba labda kama mmewatenga kidogo hivi, hebu tuliweke sawa, tunataka tutengeneze ulingano, Babati vijijini na mji wote wapate ziara hizi. Hebu tuliweke sawa ili wanachama wote wawe mioyo yao iridhike katika chama chetu hichi. Karibu.
Asante sana. Mimi ni washukuru walimu, lakini mimi niseme tu kwamba mimi ni kiongozi wao. Siwezi kutenga kwamba mimi nimetoka halmashauri ya wilaya Babati vijijini na mji pale. Hapana. Mimi niseme tu kwamba mwaka jana wanafahamu hali halisi ya nchi jinsi ilivyokaa. Mwaka jana nilitembelea shule moja tu ya halmashauri ya mji wa Babati ambayo ni FCT Sumaye. Lakini pia vile vile mwaka huu mapema nilitembelea shule moja inaitwa Chemchemi ambayo iko kata ya Mutuka nafikiri. Lakini mimi niseme tu kwamba halmashauri ya mji tayari nimeshaanza ziara zangu. Nitazindua ziara zangu halmashauri ya mji kuanzia siku ya kesho ya Jumatatu, kwamba nitaanza ziara zangu, angalau nitapitia shule kadhaa kuhakikisha kwamba nitasikiliza kero zao, na pale ambapo nitaweza kujibu maswali yao na vitu mbalimbali ambavyo watakuwa wanaviuliza, nitaendelea kuwajibu walimu na nitaendelea kusikiliza matatizo yao na kero zao mbalimbali. Kwa hiyo mimi naingia halmashauri ya mji wiki ijayo.
Basi pengine wanachama, mwenyekiti akisema kuanzia Jumatatu ya kesho, hii ni tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2021. Hivyo usisahau tarehe hiyo. Inawezekana kwamba interview hii ukaiangalia labda baada ya siku mbili tatu ukashindwa kujua tarehe. Basi ni kesho tarehe 12 mwezi huu wa 7 2021. Mwenyekiti, nashukuru sana kwa muda wako. Ni kazi yangu, habari naipenda, na mimi ni kiunganishi kati yako na wanachama wengine wote. Ni vizuri tukaweza kujua habari nyingi kupitia wewe kutoka kwenye chama, kwa sababu sasa hivi mambo yamebadilika sana, mitandao ya kijamii mambo yanaongelewa mengi sana. Hivyo wanachama wakiwa na kiu ya kuweza kujua vitu vingi kabla ya kuweza kuwafikia, ni vizuri wapitie Msuya TZ TV waweze kuangalia na kusikiliza shughuli nzima za chama kupitia mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya Babati. Nikushukuru sana mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha walimu ndugu Erasto Filipo, na karibu sana katika mahojiano mengine ambapo tutakuhitaji katika shughuli kama hizi.
Asante sana, nashukuru sana, karibu tena. Niwaombe walimu wetu tuendelee kuwa na mshikamano na tufanye kazi zetu kwa bidii kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu wetu katika jamii. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Basi wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Msuya TZ TV, tunafurahi sana kwa mahojiano haya. Kama utakuwa na jambo lolote na swala lolote la kuweza kushauri katika chama, basi nafasi iko wazi pale YouTube channel yetu Msuya TZ TV, MTZ TV. Ukifika pale subscribe, share, nafasi ya kucomment iko pale. Comment chochote kuhusu chama na sisi tutapeleka maoni katika chama na kuweza kukijenga chama chetu. Msuya TZ TV 24/7 popote tunakumulika. Asanteni na kila mmoja awe na siku njema.